Moja kwa moja hapa Madinatul Bar kwenye usiku wa tuzo. Furaha ni nyingi sana kwa wote ambao wamechukua tuzo, lakini pia huzuni zimetawala kwa ambao wamekosa kwa mwaka huu. Tutajipanga mwaka ujao. Nipo na Maiko Melody, msanii ambaye amechukua tuzo ya wimbo bora wa Zenji Flavor wa mwaka. Ibana, najisikiaje?
Anashukuru Mungu niko vizuri, alhamdulillah. Furaha iliyoje kwa sababu jambo hili ni surprise, maana mwenyewe mmeshangaa. Yani nilikuwa sina fikra za kusema kama, yani nilikuwa najua ndo nimekosa, lakini Mungu si Asmani tunasema. Kwa najisikia vizuri sana.
Kazi zinatoka, tumejipangaje baada ya tuzo hii kupata tuzo ambayo pengine hatukutarajia kama tutapata, finally tumepata. So mwendelezo wa kazi ukoje?
Kiufupi ni kufanya vitu vilivyokuwa bora, ubora wa kazi, nyimbo, videos ndio zinafanya msanii aweze kuonekana yuko vizuri na anafanya vitu vilivyokuwa bora. Mwendelezo ni kufanya kazi nzuri, na nashukuru pia hii tuzo ni kwa ajili ya wale wote walionipigia kura, mashabiki pia, na isitoshe hata waandaaji wangu, madirekta wangu, producer pia wanaona hichi kitu wamekiona. So nadhani tutazidi kufanya vitu vilivyokuwa bora zaidi.
Tunaweza tukasema miongoni mwa watu ambao wanakutana na komenti nyingi sana mitandaoni wanapotoa kazi ni wewe, na wengi wanasema unapita kama Sultan King, yani ni Sultan King wa sasa hivi baada ya brother kama kuachia ili game hivi. Ni kweli hivyo mzee, tunaamua kumheshimisha brother kupita njia zake, ama ni hivyo tu watu bado hawajatupata sisi ni nani?
Bro atabakia kuwa bro na Maiko Melody kama ni Maiko Melody. Zamani watu walikuwa wanasema hivyo, lakini sasa hivi nimekuwa naimba mimi kama mimi, nafanya melody za kwangu mwenyewe, kila kitu cha kwangu. Lakini unajua mara nyingi unapokuwa umekaa na mwalimu, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo utakuwa unavyo utavipata, lakini sidhani kama ni vyote, lakini naamini ninachokifanya ni as a Maiko Melody mwenyewe. Yes, siko kule kwa brother, lakini yani nafanya kama Maiko Melody as a Maiko Melody. Siko katika usulu kabisa. Sasa hivi nimeondoka kule, nazidi kufanya vitu vilivyokuwa vya kwangu mwenyewe.
Neno moja kwa washiriki wote wa hapa waliopata tuzo, waliokosa na waandaaji wa hizi tuzo pia.
Kikubwa tuzo ziendelee kwanza, alafu chingine pia kukosa leo ni kupata siku nyingine, kwamba tusikatike moyo na tusivunjike tamaa, tuzidi kufanya vitu vizuri. Tunaamini iko siku kama wamekosa leo, siku nyingine watapata wao pia.
Yeah. Bana, big time.
Poa, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.